Ambao wamefanya sasa ikuwe tabia yao ni kuongea fitina kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaongozwa na ule mtu ambaye tulifukuza, anaitwa ule mzee wa Munyoro. Na mimi nimeambia watu huyo mzee nimemsikiza mpaka mimi naona sasa pahali amefika, afadhali awekwe kwa gari apelekwe hospitali aangaliwe kichwa. Ile maneno ambayo anaongea mzee ambaye ameserve kama deputy president, hata kama ni miaka 2 peke yake, hawezi kuwa anaongea maneno ya upuzi na utoto kama ile Rigathi Gachagua anaongea kila Jumapili. Na kile inanishangaza ni kwamba hiyo maneno inaongelewa kwa makanisa. Ningependa hata kuhimiza makanisa yetu. Wewe saa ile unaalika mtu na unajua hatoi mchango, hatoi sadaka, hakuji kusema chochote ya kusaidia kanisa, anakimbia tu kanisa kumwaga fitina na uongo the whole time, na wewe unamwalika akuje afanye mambo kama hiyo. Hata wewe kama pastor sidhani unafanya heshima ile ambayo inafaa. Hii maneno ambayo unaongelea yote ati oh, hii ilikuwa, hii ilikuwa. Wakati wewe ulikuwa deputy president, mbona huko unasema hiyo maneno? Saa hii ndio umegundua ati kuna sijui nini ama nini. Mimi nataka nikuhakikishie program zote za serikali kuanzia SHA, affordable housing na nini na nini zitafaulu kwa sababu mipango hiyo imepangwa kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na usitutishe tishe ati unatuambia oh, sijui mambo mtaenda one term. Sasa wewe mwenyewe uliserve quarter term.